Shalom shalom, mtazamaji wa CPTV, ni Natasha Mkama hapa nikiwa na mwinjilisti si mwingine Washa Washa huyu. Shalom shalom,
Shalom.
umependeza.
Asante sana, utukufu kwa Yesu.
Washa Washa, kwa nini Washa Washa?
Kwa sababu ni washa mara mbili.
Watazamaji wanatamani kujua majina yako.
Naitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Neema Akaro Lema, inayepatikana kanisa la Maisha ya Ushindi Victorious Living Church External Ubungo kwa Bishop John Saidi Bagenye Kachuku.
Mtumishi Washa Washa Neema Akaro Lema, huyu bwana atakuwepo kwenye tukio maalum litakalofanyika Mary Brown, ibada kubwa ya wanawake wa nguvu wanaomtumikia Mungu. Hata wewe ambaye upo tu hujui kama unaingia kanisani, hujui nini, njoo hapa Mwanzo Mpya 2024. Neema Akaro,
Abe mama.
karibu sana CPTV. Nimefurahi kukuona.
Asante sana mtangazaji mahiri kabisa wa kitaifa. Kwa kweli mimi najisikia raha burudani kuwa ndani ya CPTV. Kwa kweli najisikia raha, sikuwahi kuona mapokezi kama haya. Kwa kweli wakarimu kweli kweli. Jamani wa Tanzania, mambo yote yako hapa CPTV, mambo yote yako hapa. Niko na madam wetu hapa, presenter mkubwa wa kitaifa Natasha Mkama. Asante.
Mwinjilisti Washa Washa Neema Akaro Lema, watu wa kule, jambo lako, hebu tueleze kuhusu hili jambo lako kubwa ambalo unatarajia kulifanya pale mwezi wa saba.
Kwa kweli nashukuru sana mtangazaji kwa kuniuliza swala hili. Kwa kweli hili liko ndani ya roho na umegusa kongosho moja kwa moja. Kwa kweli nashukuru sana kwa CPTV kwa kuona kwamba nafaa pia kulizungumzia katika himaya yenu. Shukrani kwako Senior Christina Mbelwa, waziri wa waimbaji nchini Tanzania na mwandaaji mkubwa wa makongamano makubwa hapa nchini Tanzania, mama yangu ukiongozana na mashine ya kazi Robert Israel pale Valley of Life. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nilikuwa tunajitambulisha watumishi wa Mungu, watu wa Tanzania, nilikuwa najitambulisha. Kwa kweli namshukuru Mungu, mwaka huu nimedhamiria kufanya uzinduzi kabambe, haujawahi kusikika nchini. Yaani kwa mara ya kwanza kabisa, rafiki yangu, kama ulikuwa hujawahi kukutana na mishahara, yaani wewe hujawahi kukutana na mishahara ndani ya madhabahu, sasa nakukaribisha tarehe 7 mwezi wa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya hatima ya mtu mmoja, yaani yule mtu aliyetafutwa kwa miaka mingi, ile miaka iliyoliwa na nzige kwa miaka mingi, ni tarehe 7 mwezi wa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku njema kabisa iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe, muhuri unaotoka juu. Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa na ninamshukuru Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri sana. Sifa na utukufu vimrudie Mungu aliye hai. Wako wakurugenzi watakuwepo, tutakuwa na mgeni rasmi, mkurugenzi wa manispaa ambaye nitaiweka kwenye mabano, situmtaja, utamuona siku hiyo. Yuko mkurugenzi mkubwa sana nchini hapa, atakuwepo ndani ya VLC Ubungo External kuanzia saa 8 atakuwa shatia nanga pale maeneo. Lakini pia watakuwepo na waheshimiwa wengi, watumishi wakubwa wengi wakiambatana na Bishop Dr. John Bagenye Kachuku, akiambatana na Dr. Msafiri, lakini pia Dr. Felix watakuwepo, wale wote wakina Prophet Kamage, wakina Prophet George Gervasi, hao hao. La, kwa kweli sitaki niwamalize kwa kweli, uhondo ni mwingi, ubuyu ni mwingi, mambo ni matamu kweli kweli. Njoo uone mwenyewe, CPTV watakuwepo. Tafadhali subscribe, wanasema hivyo kwa ile jina la kikwetu Kindamba, yani subscribe maeneo yale ya channel ya TV CPTV, maeneo ya YouTube, uendelee kupata habari moto moto kabambe za kitaifa. Haleluya.
Wandamba wote mmemsikiliza mndamba mwenzenu. Sasa tunataka kujua hiyo album imebeba jina gani na ni album ya ngapi?
Wow, albamu yangu ni ya pili, mama yangu na mtumishi wa Mungu Malkia katika jiji hili la Tanzania, CPTV. Ni albamu yangu ya pili, imebeba jina Nipe Hatua.
Wow.
Yes.
Nipe hatua, natamani kusikia akapela.
Hiyo weka hiyo. Hiyo weka.
Kidogo tu.
Weka mama, weka tafadhali. Weka tarehe 7 mwezi wa 7. Tuliza. Tuliza mambo. Kuna vitu vingine vinaitwa mbegu iliyooza. Mbegu iliyooza, sebene kubwa la Kikongo, sebene la Kitanzania, sebene iliyochanganyika na Kizaire. Rafiki yangu, tarehe 7 mwezi wa 7, mbegu iliyooza. Nani kama Mungu aliye hai?
Basi tupe akapela ya wimbo wote uliokuwepo kwenye hiyo album.
Hiyo weka mama, weka.
Kidogo tu.
Mama weka, ni vitu vipya hivyo. Vyataka siku hiyo sasa ndio mkurugenzi avizindue. Na kina Bishop mashine ya kazi Robert Israel atakuwa ndani ya VLC ukumbi ule, lakini pia mama yetu Senior Pastor Christina Mbelwa atakuwepo kwa habari hii njema kabisa.
Kweli.
Ni vitu vizuri vitamu kweli kweli, usikose. Akapea ni siku ya tarehe 7 mapema kabla ya kuja kuchwa. Nishaanza kuliamsha mapema saa 10.
Jamani, mwinjilisti, hivi hivi kabisa unaninyima akapela jamani.
Haleluya, utukufu kwa Yesu. Natamani kueleza Watanzania, Biblia inasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Anasema msifuni Bwana patakatifu pake, liinueni jina lake. Ninatamani kuona Watanzania ambao wanaenda kumwinua Mungu tarehe 7 mwezi wa 7 VLC ukumbini, yani external Ubungo pale, tunamiminika kwa habari ya kumtukuza Mungu aliye hai. Kwa kweli wewe njoo, kabila zote karibuni, wa mama kwa baba njooni. Sijui ni nani huyo kijana, sijui ni nani wale wachumba, we njooni. Outing yetu ni 7 7 ile itakuwa bila shaka. Kwa hiyo outing yetu ni moja tu, VLC Ubungo tarehe 7 mwezi wa 7, pamoja na Natasha presenter mkubwa nchini Tanzania na mashine ya kazi director Benjamin, jina kubwa, jina kubwa, jina kubwa Dar es Salaam. Mungu awabariki sana, ninawapenda mno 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 mno.
Amen. Kwa kumalizia, mimi naomba uiongelee kidogo Biblia Zaidi ya Mgodi.
Oh, haleluya, utukufu kwa Yesu. Biblia Zaidi ya Mgodi ni kampuni au ni mashine ya kazi ambayo inapatikana Tanzania. Inahubiri Injili kwa watu wote. Inahusiana na kufanya kazi kwa watumishi wa Mungu. Inahusiana hivyo, yani wao watafanya kazi kulingana na watumishi wa Mungu wamiliki watakavyowaita maeneo yale. Yes.
Okay, kwa hiyo kama na kanisa langu Biblia Zaidi ya Mgodi nawaalika popote pale tu.
Wewe ukiwaita tu watatokeza.
Amen, amen. Ubarikiwe sana mwinjilisti Washa Washa.
Asante sana, big up sana grupu la uzinduzi Kabambe. Kwa kweli ninawapa big up kubwa sana. Viongozi wangu mko vizuri. Kiza Blessing mwimbaji mahiri kabisa na meza maiki huyu. Kiongozi na mwinjilisti Emmanuel Bundala John, Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri. Emi Nyumile, Mungu awabariki sana. Ninaomba Mungu akawainue. Beauty, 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 Mungu akawabariki sana. Beauty, anaitwa Beauty Kesambire, Kesambire, Kesambire Beauty. Huyu ni mwimbaji, wote watakuwepo, wameconfirm waimbaji ni wengi, watakuwepo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Ninamshukuru Mungu wako, waimbaji wengine watatoka nje ya nchi, yuko na mgeni rasmi Ambata atatoka nje ya nchi, watakuwepo na mabishop wengi kutoka nje ya nchi kwa habari ya tarehe 7 mwezi wa 7. Karibuni.